Baadhi ya viongozi wa Mombasa wameitaka serikali ya kaunti hiyo kuchukua tahadhari ili kukabiliana na madhara ya mvua ya El Nino. Viongozi hao wanasema kutokana na miundo msingi duni ya kupitisha maji taka, mvua inaponyesha husababishwa mafuriko na kupelekea maafa na uharibifu wa mali. Aidha, wakazi wa mitaa ambayo huathirika sana na mafuriko wamepewa tahadhari, huku serikali ya kitaifa ikishikilia kuwa tayari kamati maalum imebuniwa kukabiliana na madhara ya El Nino.
Ya kwamba mvua ya masaa 2 Mombasa hujaza mafuriko katika nyumba zetu. Je, serikali ya gatuzi ya Mombasa imejipanga vipi na storm waters, zile njia za kupitisha maji ya mvua na maji ya bahari, ili tunapokabiliwa na El Nino kama ile ambayo imetangazwa mapema tuweze kuikabili na tusipate madhara, bali tuweze kuconserve yale maji.
Kwa hivyo El Nino si kitu cha kuchezea, tusichukulie tu ni mzaa ati El Nino, lakini El Nino inaweza kuleta madhara makubwa sana, na tunajua sisi shida ya Mombasa, kama mvua ya masaa 2 Mombasa, the whole of Mombasa it gets flooded, especially town center. Unapata ukipita Moi Avenue, ukipita pale Majengo, ukipita Kilifi, ni barabara huwa hazipitiki, na ni mvua tu ya masaa 2. Sasa jiulize leo tupate El Nino ambayo itapiga masaa 12. My friend, we are looking at a disaster ahead of us if we are not prepared enough.
Tutashirikiana pamoja county government na national government, na tuko na ile disaster committee vile nilisema, kuangalia mambo ya flooding, kuangalia mambo pengine ya moto ama nini ambayo inaweza kujitokeza.